Yes, you know what time it is, guys. End of generation ya rappers wengi wa Marekani, Metropolitan ndani ya New York City. Hayuko conscious, yupo intoxicated. Jay-Z akamlazimisha kufanya naye mapenzi, lakini pia baadaye akaingia P Diddy baada ya sintofahamu ambayo inaendelea kwenye mitandao hii tunaita ni non disclosure agreement. Yes, you know what time it is, guys. Issue kubwa ambayo inazungumza sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii inamhusu rapper Sean Carter, na wapo ambao alikuwa anazungumzia ushikaji kati ya P Diddy anaitwa Sean Combs pamoja na Jay-Z ambaye yeye jina lake ni Sean Carter. Sasa issue kubwa ni kwamba baada ya sintofahamu ambayo inaendelea kwenye mitandao hususani wapo ambao wanazungumza huenda ikawa ni ile end of generation ya rappers wengi wa Marekani kuweza kukamatwa na kuishia jela, kwa sababu tunajua kwamba alianza kukamatwa P Diddy ambaye sasa hivi yuko pale Brooklyn Marekani katika jela moja kubwa Hell on Earth inaitwa Metropolitan ndani ya New York City. Sasa issue kubwa ni kwamba baada ya kutokuwa zile sintofahamu kati ya Jay-Z lakini pia kwa upande wa P Diddy kwa sababu kuna ushikaji ambao ulikuwa unaendelea kati ya P Diddy na Jay-Z. Sasa wapo ambao walizungumza kwamba P Diddy alikuwa na ushikaji mkubwa sana kati yake pamoja na Jigga, amini anaitwa Sean Carter, na ushikaji wao ni kwamba waliweza kushirikiana katika vitu vingi, biashara, masuala ya, I mean, hizi event, masuala ya concert na hata pia ubia wao, I mean, zile share ambazo walikuwa wanashare katika masuala mazima ya kibiashara. Ni kitu ambacho wengi walisema kwamba huenda ikapelekea baada ya kukamatwa kwa Jay-Z, I mean P Diddy, then baadaye Jigga ama Jay-Z naye huenda akakamatwa. Sasa kuna issue ambayo inaendelea ambayo inahusisha kwamba mwisho wa Jay-Z ama Jigga, je, kwamba ataweza kukamatwa na je lawsuit yake inasemaje? Sasa wiki hii kuna lawsuit ambayo imeweza kutoka na mwanasheria mmoja mkubwa sana pale nchini Marekani akitokea Brooklyn, New York, Marekani, ambapo ameweza kuionyesha lawsuit ambayo inaonyesha chaji na kumhusisha Jay-Z kwamba akishtakiwa kwa makosa mbalimbali, na issue kubwa ni kuhusu swala la sex trafficking, kwamba kumragai mwanamke, tena ni mwanamke ambaye kesi yake inaelezea in details kabisa, na mwanamke huyu anasema kwamba aliweza kuingiliwa kimwili bila ridhaa yake. Sasa katika hii charge, I mean katika hii lawsuit ambayo ishakuwa documented, inaelezea kwamba situation nzima the way ambavyo Jay-Z anaingia katika mahasibu mazito, I mean huenda ikapelekea ama ukawa ndio mwanzo wa kukamatwa ama mwisho wa Jay-Z ama Jigga naye kuingia katika ile group la generation ya hip hop ama rappers ambao huenda wakaishia jela baada ya R. Kelly, P Diddy. This time around huenda ikawa ni zamu ya Jay-Z ama Jigga. Sasa moja kwa moja tuende katika lawsuit tuweze kuelewa kwamba kesi yake, je, Jay-Z kesi yake ipo katika mtindo wa aina gani? Je, huyu mwanamke ambaye akaweza kumcharge ama kumsue Jay-Z kesi ipo vipi? Na je, kwa upande wa Jay-Z yeye kaweza kuipokeaje? Na je, mwanasheria wake wamejipangaje na some stuff like that. So let's go to dive katika kesi na tuone kwamba je, lawsuit yao inasemaje. Na kwa mujibu wa hii lawsuit ambayo inaelezea shtaka zima ama kesi nzima ambayo inamhusu Jay-Z ni kwamba inasemekana mwaka 2000 pale New York Marekani katika show za FMM ambapo mwanadada ambaye alikuwa na umri wa miaka 13 alikwenda katika show za FMM Awards ambazo zinafanyika pale nchini Marekani kila mwaka. Na show hizi kati ya macelebrity ambao wakubwa waliweza kushiriki alikuwepo ni Jay-Z, P Diddy na baadhi ya mastaa wengine wakubwa. Sasa mwanadada anasema kwamba yeye alikuwa katika umri mdogo, umri wa miaka 13, lakini pia alikuwa na wish kwamba aweze kuwa moja kati ya watu ambao wanaenda kuangalia show hizi. Lakini cha kushangaza ni kwamba alikuwa hana ticket, uwezo wa kulipia kuangalia ama kuingia katika show hizi. Lakini baadaye akaenda katika ukumbi na akaishia nje. Kipindi upo nje, alikutana na baadhi ya macelebrity wengi na pia akaishia kuangalia hizi show akiwa nje. Na finally anasema kwamba aliweza kuongea na moja kati ya madriver ambao walikuwa wasafirisha wageni katika eneo lile, na yule driver kwa mujibu wa lawsuit kwamba ipo documented, anasema kwamba hivi yule driver aliweza kumwambia kwamba hivi unaweza kupata nafasi ya kwenda kwenye hii after party. After party means kwamba baada ya hizi tunzo, masuperstar wengi sana wa Marekani waga wanafanya ile kitu tunaita after party, kwamba kwenda nje Baada ya ile tunzo wanakwenda katika after party kwamba kwenda kusherehekea, kuruka majoka, vitu kama hivyo. So mwanadada huyu akaambiwa kwamba hivi unaweza kupata nafasi ya kwenda kuruka majoka na wa celebrate baada ya kumalizika kwa hii concert ya utoaji wa tunzo. So yule mwanadada anasema kwamba hivi yule jamaa ambaye ni driver akawapeleka wageni, zini baadaye akaja akamfuata katika ile ile point ambayo alikuwepo. Baada ya kumfuata anasema kwamba waliweza kwenda katika jumba moja la kifahari, yani mansion, ambapo ndani yake kuna mastaa kibao ambao walikuwa wameshiriki akiwemo Jay-Z, Jigga na Beyonce na baadhi ya mastaa wengine wakubwa. So kipindi ambacho anaingia mwanadada katika ile jumba la kifahari, anasema kwamba ndio kule ambapo kunafanyika hizi show za Flick Off, show za Jay-Z, I mean show za P Diddy ambazo zinafanyika katika ukumbi huo. So aliweza kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani akawa kasainishwa mkataba, kwa sababu anasema kwamba hivi katika hizi show unapokonywa simu pia huwa wanachukua wanakusainisha mkataba kwamba kila kitu ambacho kinafanyika ndani huwa ni siri. Hii tunaita ni non disclosure agreement. Lakini pia baadaye mwanadada kwa mujibu wa lawsuit anasema kwamba alisainishwa mkataba lakini hakuweza kupewa kile tunaita ni copy, kwa sababu sheria ya mkataba ili uwe katika ile consideration ama mutual agreement lazima uweze kumgia copy ya mkataba mtu yule ambaye unamsainisha mkataba. Lakini kwa upande wa udada anasema kwamba hivi kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 13 aliweza kusainishwa mkataba, na pia sheria zinasema kwamba iweze kumsainisha mkataba mtu ambaye ana umri wa miaka 13 ambaye hajafikisha miaka 18, lakini walimsainisha mkataba lakini kwa njia ya coercion, I mean kuweza kumlazimisha, tunaita coercion katika misingi ya kisheria. Zeni baadaye anasema kwamba hakuweza kujua ile copy ya ule mkataba wake, so akawa ameingia katika hiyo party. So kipindi anasema kwamba kipindi yupo katika hiyo party alikuwa amekwenda kusit na akachukua seat yake, akawa ameshangaa. Unajua alikuwa na ile curiosity ya kuweza kuwajua mastaa mbalimbali wa Marekani, so hiyo ikawa ni first time kwake kuwaona mastaa wengi wakubwa, so akawa kama ameshangaa hivi kwamba aelewi. So anasema kwamba baada ya hapo akaweza kuletewa kinywaji na baadhi ya wale ma waiter na waitress ambao huwa wapo katika hizi show. Baada ya kugewa kinywaji akawa amefeel kama yuko dizzy hivi, some stuff like that, kwamba kama akawa anafeel usingizi. Then baadaye akatafuta room akaenda kupumzika. Kipindi ameenda kupumzika anasema kwamba alikuwa hajielewi, yani kwamba alikuwa hayuko conscious, yupo intoxicated. So kipindi amelala kuna watu wawili wakaingia, aliingia Jay-Z pamoja na P Diddy. Anasema kwamba waliweza kumshika, na pia aliingia msichana wa kike ambaye naye pia ni mmoja kati ya macelebrity wakubwa ambaye jina lake hajaweza kutajwa. Anasema kwamba aliweza kumshika mikono yake, na pia baadaye Jay-Z akamlazimisha kufanya naye mapenzi, lakini pia baadaye akaingia P Diddy. Kwa anasema kwamba ni duo ya watu ambao walitengeneza hii alliance ya kuweza kumuingilia bila ridhaa yake. Then baadaye anasema kwamba baada ya hapo akaweza kutoka katika hiyo show na akampigia simu baba yake ambaye alimfuata katika hizi gas station, huku tunaziita ni hizi sheri za mafuta. Then baadaye anasema kwamba baada ya hapo akarudi nyumbani akamuelezea mzee wake na vitu kama hivyo. So mwaka huu, mwaka 2024, baada ya matukio mengi sana ambayo yamekuwa na ile consistency ikiwa inaendelea ups and down, vitu kama hivyo, kwa upande wa I mean Jay-Z, I mean kwa upande wa P Diddy aliweza kukamatwa na Zuno kwamba yuko jela this time. Lakini pia huyu mwanadada anasema kwamba hivi akaamua aweze kurelease kesi yake kupitia mwanasheria huyu, na anasema kwamba ni kesi ambayo iko officially. Lakini kwa upande wa Jay-Z yeye anasemaje? Kwa upande wake anasema kwamba hivi huyu mwanasheria ni mwanasheria ambaye ameweza kumtengenezea kesi. Anasema kwamba ni kesi ambayo ya uongo, haina ukweli wa aina yoyote. Lakini pia anasema kwamba ukiangalia kesi yenyewe ni kesi ambayo hata sisi wanasheria tunasema kwamba ni kesi ambayo ukiangalia ipo katika civil case. Na hata huyu ambaye kaweza kushtaki anahitaji kucompensate kwamba aweze kufanya makubaliano, aweze kulipwa, lakini sio kesi ambayo ipo katika criminal case. Criminal case ni kwamba huenda Jay-Z angeweza kushtakiwa na serikali kama ambavyo tumeona FBI walivyomkamata I mean P Diddy na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa kesi ya Jay-Z inaonyesha kwamba haiko serious, na pia yeye mwenyewe amethibitisha kwamba Jay-Z kwamba hajashtakiwa na serikali, na pia huyu ni mwanasheria ambaye mara nyingi amekuwa akimthreatening, akimtisha kwa ajili ya kutaka bribe ama hongo ili aweze kupata chochote kitu. Lakini kwa yeye amesema kwamba hivi hatachukulia poa na hataweza kumwachia mwanasheria huyu, na ili swali litafika mbali kwa sababu ameweza kumchafua na vitu kama hivyo. So tunaona kwamba ni discussion kubwa sana. Wapo ambao wanasema kwamba huenda ndo ukawa ni mfululizo wa matukio ambayo huenda yakawa yanaendelea, na kwa upande wa Jigga ikamfikisha sehemu mbaya. Na pia Jigga amemalizia kwa kusema kwamba hivi kwamba Yeye kwa upande wake ana treat women katika ile honor, yani kwamba yeye amekuwa created kwa treat women katika honor, yani kwamba katika heshima na taadhima na vitu kama hivyo. So kwa upande wako unaonaje? Na pia katika review ambayo tumekuletea hapa Fim Online, unaonaje katika hii kesi ambayo tumeweza kuireview? Na je, kwa upande wa Jay-Z ama Jigga ataweza kutoka salama au ndio utakuwa ni mwanzo wa mfululizo wa kesi ambazo zitamfikisha sehemu mbaya kama kwa rappers mwenzake ambaye ni P Diddy na msanii mkubwa mwingine wa Marekani ambaye anaitwa R. Kelly? So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau bana kusalia hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.